Ikiwa ni siku ya kwanza ya kupanga kesi kuhusu uhalali wa matokeo ya uchaguzi wa urais, ubabe wa sheria na wanasheria ulidhihirika huku kila mmoja akivutia kwake. Mawakili tajika wakiwemo Fred Ngatia, Profesa Githu Muigai, James Orengo, Profesa Tom Ojienda na Kioko Kilukumi ni miongoni mwa wale ambao macho yote yataelekezwa kwao wakitetea mirengo na wateja wao. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatupasha mengi.
Kikao cha kupanga kusikizwa kwa kesi inayopinga matokeo ya uchaguzi wa urais ambapo magwiji wa masuala ya kisheria walikutana kutetea pande tofauti wanazowakilisha.
My name is Githu Muigai, Senior Counsel.
Mawakili tajika nchini wakiongozwa na Profesa Githu Muigai anayemwakilisha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati walifika mbele ya majaji saba wa mahakama ya upeo. Profesa Muigai aliandamana na mawakili Eric Gumbo, Kamau Karori, Tito Tiego wanaowakilisha tume ya uchaguzi.
Your Ladyship, my lord.
Wakili Fred Ngatia akiongoza mawakili Profesa Kithure Kindiki na Kioko Kilukumi wakiwa na jukumu la kumwakilisha Rais mteule William Ruto.
In petition number 4,
James Orengo, Philip Murgor, Paul Mwangi wakiwa ndio wanawakilisha mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua.
I appear for the fifth respondent.
Apollo Mboya akimwakilisha naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera, huku Profesa Tom Ojienda akiwakilisha Nyakina Wycliffe, Victor Okuna na John Maina waliowasilisha kesi wakiwa pamoja na seneta mteule wa Busia Okiya Omtatah.
We have a one day to respond.
Wakili Willis Otieno ndiye anayewakilisha Khelef Khalifa na wengine watatu, Stephen Mwenesi na Eric Theuri wanaowakilisha chama cha mawakili nchini pia walifika mahakamani. Na kama muda ulivyosonga, mawakili hawa walionekana wakinong'onezana kwa karibu, wakipeana ushauri kuhusiana na namna watakavyoendesha kesi nzima. Lakini hapakukosa tabasamu walipokutana, licha yao kuwakilisha pande tofauti.
I am very seriously injured and I need to be given an opportunity under exceptional circumstances, if any.
Profesa George Wajackoyah aliyekuwa miongoni mwa wagombea wanne wa urais pia aliwasili mahakamani, ila ombi lake la kutaka kujumuishwa lilikataliwa.
We are capable of dealing with it.
Mawakili zaidi ya 50 wametengewa muda wa kuzungumza mbele ya mahakama ambayo inatarajiwa kutoa uamuzi wake ifikiapo siku ya Jumatatu wiki ijayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.